إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعد. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia wingi wa sala na salam mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mara nyingine tunakuwa na tambihi yetu fupi ambayo inatangulia kabla ya kuanza huduma zetu, na katika jambo ambalo tulizungumza ni katika hadithi iliyopokewa na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la talbasu al-harira fa inna man labisahu fi dunya lam yalbasuhu fil akhirah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la talbasu al-harira, msivae mavazi ya hariri. Wanaambiwa wanaume hapa, msivae mavazi ya hariri. Anasema fa inna man labisahu fi dunya, kwani hakika yule ambaye atakayevaa mavazi hayo katika dunia, yule atakayevaa mwanamume atakayevaa mavazi hayo ya hariri katika dunia, lam yalbasahu fil akhirah, hatoyavaa akhira. Atakayevaa duniani basi akhira hatoyavaa. Hariri wanawake wameruhusiwa kuvaa, wanaume watavaa akhira watakaojaliwa kuingia katika pepo. Lakini yule ambaye atakuwa alivaa duniani, maana yake atakuwa amekosa fadhila hizo akhira. Wa anhu qal samitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu. Na katika hadithi nyingine ipokewa na huyo Abu Huraira anasema, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, innama yalbasu alharira man la khalaqa lah. Innama yalbasu alharira, hakika anayevaa hariri, man la khalaqa lah, ni yule ambaye hana fungu siku ya Kiyama, yule ambaye hana fungu siku ya Kiyama, manake ameshajisabilia kwamba ni katika min ahli nar, katika watu wa motoni. Kwa hiyo hana haja ya kuitafuta mavazi ya akhera. Na haya ndugu zetu ambao ni Waislamu waliojiingiza katika masala haya wanayoita ya usanii, haya yamekuwa ni mambo ambayo wao wanaona ni fahari. Kuvaa dhahabu, kuvaa hariri ni fahari, wanakinzana na Mola wao. Lakini labda ni katika hilo kwamba washajiona kwamba sisi hatuna fungu akhera, kwa hiyo ngoja tufanye tumalizane kabisa duniani. Wa ana Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man labisa alharira fi dunya lam yalbasuhu fil akhirah. Hadithi inayofanana na ile ya mwanzo, mutafaqun alayhi. Atakayevaa hariri duniani, maana yake ni kwamba hataivaa hariri hiyo akhera, kwa maana kwamba hataingia katika wale ambao watatakiwa kuvalishwa hariri katika maisha ya akhera. Wa ana Ali ibn al-Khattab Ali bin Abi Talib, subhanallah. Wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam akhadha harira. Anasema nilimuona mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib anasema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua hariri, fajalahu fi yaminihi, akaiweka upande wake wa kulia, wa dhahaban, na dhahabu, fajalahu fi shimalihi, akaiweka upande wake wa kushoto. Thumma qala, kisha akasema, inna hadhaini haramun ala dhukuri ummati. Sema inna hadhani, hakika hivi viwili, hariri na dhahabu, haramun, haramun, ni haramu, ala dhukuri ummati, juu ya wanamume wa umma wangu. Ni haramu mwanamume kuvaa dhahabu, ni haramu wanamume wa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni haramu kuvaa dhahabu na mavazi ya hariri. Rawahu Abu Daud biisnadihi hasan, amepokea Abu Daudi kwa isnadi iliyokuwa katika daraja ya hasan. Wa Abi Musa al-Ashari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala hurrima libasul hariri wadhahabi ala dhukuri ummati. Mtume anasema imeharamishwa mavazi ya hariri na dhahabu kwa wanaume wa umma wangu. Maana yake akivaa, kama anaamua kuvaa awe ni mwanamke, lakini asiwe ni mwanaume. Kama atavaa basi labda tumtilie shaka kwamba huenda ni mwanamke. Lakini siku hizi wanawake wanavaa mavazi ya kiume pia. Naweza tukasema mwenyewe mnamuona mwanaume, lakini pengine mwenzenu mwanamke. Lakini kama ni mwanaume katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni haramu kuyavaa mavazi ya hariri na ni haramu pia kuvaa dhahabu kwa mwanaume wa umma huu. Wa uhilla liinathihim, na imehalalishwa kwa wanawake wao. Kwa wanaume ni haramu, lakini kwa wanawake ni halali. Mveshe mkeo kama una uwezo, unataka uwezo wako usomeke kwa mavazi hayo na dhahabu hizo, mveshe mkeo aonekane kwa fulani katika stara yake, akiwa na wanawake wenzake, pengine huko yataonekana hayo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Sababu pia huyu mke akishavaa pia hatakiwi awe nayo hadharani, isipokuwa atakuwa nayo na mke na mumewe huko. Lakini pia vyombo, hata vyombo vile vya kulia chakula. Katika hadithi ya Hudhaifa radhiallahu anhu qal naha, asema nahana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an nashraba fi aniyati dhahabi, ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kunywa kwa vyombo vya dhahabu. Wanaume wamekatazwa kunywa, yani ile glass au kikombe kikawa cha dhahabu, ruhusi kunywea, hata uwe na mapesa mengi. Ametukataza kunywa kwa vyombo vya dhahabu, walfidda, na vyombo vya fedha. Ama vyombo vya fedha vimeharamishwa kunywea, lakini fedha haikukatazwa kuvaa kwa wanaume.
Ila katika upande wa vyombo vya kulia chakula, kunywea, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza dhahabu na amekataza fedha pia. Lakini kwenye kuvaa dhahabu ni kwa wanawake, fedha anaweza akavaa mwanaume. Wa anna kula fiha, pia tumekatazwa kula ndani ya vyombo hivyo vya dhahabu na fedha. Wa labsa alhariri wadibaj, na tumekataza kuvaa hariri nyembamba na nzito. Wa an najlisa alayhi, na hata kukaa juu yake. Achilia mbali kuvaa, hata kukaa ukatandika ukalia pia tumekatazwa. Rawahu al-Bukhari. Na kitaalamu uvaaji wa dhahabu unaathiri au unajenga. Kwa wanawake unawajenga, kwa wanaume unawaathiri. Kwa maana kwamba mwanamke anapovaa dhahabu inamjenga mwili wake, madini yale yanawafikiana na mwili wake kuufanya ukae katika hali bora zaidi, kuufanya uwe wenye ushawishi zaidi kwa mume. Lakini mwanaume akivaa atafanyika hivyo, jambo ambalo sasa inakuwa ni tatizo kwake. Dhahabu haimfai mwanaume. Lakini katika sala la hariri kuna hadithi nikusudia pia niisome moja hapa. Katika hadithi ya Anas qala, amesema rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lizubair wa ibn Rahman wa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhuma, aliwaruhusu Zubair na Abdurrahman bin Auf, aliwaruhusu fi lubsil hariri, aliwaruhusu kuvaa hariri. Kwa nini? Lahikatin bihima, lahikatin bihima, kwa sababu ya ule upele waliokuwa nao. Yani walikuwa na ugonjwa wa ngozi ambayo ilionekana kwa kuvaa hariri inawasaidia kuondosha ule ugonjwa. Kwa hiyo dharura itakayosababisha kuondoka maradhi hayo kwa kuvaa hiyo hariri, kwamba akivaa ndio itaondoka hayo maradhi, kama huo upele ambao uliwakuta, kwa dharura hii Mtume aliruhusu. Kwa hiyo huyu anavaa kwa dharura, lakini kwa hali ya kawaida tu ni haramu, kwa hali ya pambo ni haramu. Na jambo likishakuwa ni haramu linaweza likawa na madhara mengi ambayo sio lazima yatajwe. Au wataalamu wenu na wasomi wenu watakuja kujua kwamba ni kwa nini lilikatazwa kwa baadaye. Lakini pale ambapo imeambiwa haramu, yaacha tu. Kija mkichunguza baadaye huko mkajua, la, kumbe ina madhara, kumbe ina hatari, kuna kadha. Lakini aliyejiepusha alishajiepusha, aliyedhurika atadhurika kwa sababu ya kupuuza maelekezo ya Mola wake, maelekezo ya Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni tambihi yetu ya leo ambayo tumeichagua katika kuelezea sala hili la mavazi. Wakati mwingine unaweza ukasema unapata madhara, unaathirika, lakini wakati mwingine haya madhara yanatokana na wewe mwenyewe. Inawezekana kuna vitu ambavyo umeamiliana navyo ambavyo tayari vilikatazwa na sheria, na hakuna lenye kukatazwa isipokuwa iko hasara zaidi kubwa zaidi kuliko faida, na hakuna lenye kuruhusiwa isipokuwa faida ipo kubwa zaidi kuliko hasara. Na kama alivyozungumzia pombe akasema faida yake ni ndogo, hasara yake ndiyo kubwa zaidi. Kwa hiyo Ikiwa jambo limekatazwa, basi ujue hasara ni kubwa zaidi, hasara ni kubwa. Ndugu zetu, tunalizungumza hili kwa sababu katika vitu ambavyo pia watu huambatana navyo, hasa hizi athari hizi, mashaitani, majini. Si mtu ana jini, mtu ana shaitani, anaambiwa katafute pete ya dhahabu, kapate pete ya dhahabu. Sasa akiwa mwanamke, ahlan wa sahlan, atakuwa na kosa moja kwamba amevaa, ameingia katika shirki kwa sababu kavaa kwa ajili ya shaitani. Akiwa mwanaume ana makosa mawili, achilia mbali kwamba amevaa kwa ajili ya shaitani, lakini pia amevaa kitu ambacho ni haramu. Unatafuta msaada wa Allah, lakini ndani ya msaada huo pia unamuudhi Allah. Unapataje huo msaada? Takwambia kwamba usivae, alafu unataka huruma yake, afu umevaa kile alichokataza usivae. Unahitaji huruma ya Allah. Asi kwa ajili ya tiba tu, kwa ajili ya tiba ili akuponye nani? Wa idha maridtu fa huwa yashfin, ninapokuwa mgonjwa ya Allah ndo anayeniponya. Na hakuna katika sisi ila anapokuwa mgonjwa mponyaji wake ni Allah. Sasa ikiwa mponyaji ni Allah, wewe ukiwa mgonjwa unafanya yale mambo ya kumuudhi Allah ukiamini ndio yatakuwa sababu ya kupoa maradhi yako. Umelitafakari vizuri hilo? Ukiwa mgonjwa ndio uzidishe mambo ya kumuudhi Mola wako, badala kipindi kile ndio uzidishe ya kumfurahisha ili iwe sababu na yeye kukuonea huruma, wewe ndio unazidisha ya kumkosea huku ukitaraji huruma ya Allah. Jiulize nafsi yako, sema nayo, rekebisha palipopungua, kwa sababu hasa mtu anapokuwa mgonjwa, hatusemi kwamba ugonjwa ni kufa, lakini wengine inakuwa ni kama alert, kama anapewa taarifa kwamba chukua tahadhari, huenda ndo gari lishawaka hilo, chukua tahadhari. Sasa wewe mpaka tahadhari umepewa, sasa ndio urekebishe, ushapewa tahadhari. Kuna watu wanachukuliwa ghafla, hata muda wa kujipanga haupo, pita barabarani kagongwa na gari, mwingine kaanguka tu. Lakini wewe umepewa tahadhari, umepewa maradhi iwe ni kama ni sababu ya tahadhari kwako, bado huchukui tahadhari, unaendelea tena, ndio unayaongeza makosa, kwenda kwenye mizimu, kwenda kwenye makaburi, unakwenda kuomba msaada kwenye makaburi. Ingekuwa hao watu wa makaburini wanaweza kusaidia, si wangejisaidia wenyewe kwanza wasife? Wala hawajui lini watafufuliwa kama anavyosema Allah. Wewe ndo unaenda ukaombe msaada, wewe uko hai unatembea unaomba wao msaada, wakati wao walishindwa kujisaidia wakaingia makaburini. Wewe ndo ulitakiwa uwaombee wao. Wamepambana kama unavyopambana wewe leo, walitumia gharama kama unavyotumia wewe leo. Lengo ni wanusurike wasiyapate hayo mauti. Lakini wapi bwana, siku zilizofika Allah akazichukua roho zao. Bado unawaamini kwamba hao ndio watakuwa na uwezo wa kukusaidia wewe, wakati walishindwa kujisaidia wenyewe. Ukiwa katika maradhi umepewa alam kwamba huenda ikawa ni wasaa wako wa mwisho. Wengine utapewa mwezi mzima, ujipange, ujitafakari. Unaumwa katika umwaji ambao unaona kabisa kwa maradhi haya kama si leo kesho, lakini unapitishiwa mwezi, mwingine apitishwa miezi miwili, mwingine sita, mwingine mpaka mwaka. Watu wanaenda kuuguza, mwisho mpaka wanafika mahali asikumbuki sijui lini ile nilipita ile. Watu washazoea kwamba unaumwa, toka wanakuhurumia na kuja kila wakati, mwisho wamechukulia ni jambo la kawaida. Sasa we bado huoni kwamba ni wakati wa wewe sasa kubadilika? Maanake Allah amekuweka pale kitandani ili angalau utumie fursa.
Unaambia nipelekeni kwa mganga fulani, nipelekeni sehemu fulani, kunatakiwa kuku, kunatakiwa mbuzi. Na wakati mwingine mwenyewe ndo unatoa oda, kauzeni kitu fulani muununue. Anunuliwe ng'ombe achinjwe, zinunuliwe nguo maalum, yanunuliwe kadha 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 kadha, lengo audhiwe Allah. Lakini we unaamini kwamba maudhi yale yanayoudhiwa Allah ndio itakuwa sababu ya wewe kupoa maradhi yako, lakini umesahau kwamba mponyaji ndio huyo huyo unayemuudhi ambaye ni Allah. Hakuna anayeponya zaidi ya Allah, wala usitaraji kwamba kuna mwingine atakuponya zaidi ya Allah. Allah akikasirika akaamua kwamba hakuna kupoa, basi hakuna atakayeweza kuponyesha. Law yajma'u an-nasa liyanfauka bishay'in lan yanfauka illa bishay'in qad katabahu Allahu. Hata kama watu wote duniani watakusanyika ili wakunufaishe, hakuna atakayekunufaisha isipokuwa kwa lile ambalo Allah akakuandikia. Walau yajma'u an-nasa liyadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu ilayk. Na hata kama watu wote duniani watakusanyika ili wakupe madhara, hayatakupata ya madhara mpaka lile Allah aliloandika juu yako. Rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu ishanyanyuliwa bwana, kurasa zimekauka. Kwa hiyo jitahidi wewe kumwelekea tu Allah, hakuna mbadala. Mbadala wa Allah hakuna. Mbadala wa shifaa, ponyo kutoka kwa Allah hakuna mbadala wake. Mbadala wa kuondosha maradhi kwa mwingine asiyekuwa Allah haupo. Huyo jini wako na shetani wake unamtegemea, khaliqun min makhluqatillah, huyo ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah, hana uwezo wa chochote illa bima sha Allah, isipokuwa kwa lile alilotaka Allah tu. Kwa ndugu zangu, hii ndio tambihi yetu kwa leo. Kila mtu awe na mazingatio katika hili. Mafanikio yetu yanatokana na ridhaa ya Allah. Kufeli kwetu kunatokana na maamuzi ya Allah. Yeye ndio anayeamua ama ufanikiwe ama ufeli, ama upoe ama ubaki na maradhi, ama yapungue ama yazidi, ama uwe tajiri ama uwe maskini. Ye Allah ndio anayeamua, sio jini, sio shetani, sio mzimu, sio mganga, sio chochote, wala mavazi uliodanganywa kwamba ukiyavaa ndio yanaleta bahati. Ni uongo na utapeli wa mashaitani. Hakuna vazi wala nguo yenye kubadilisha chochote katika maisha ya mtu isipokuwa sheitani amewapambia watu na Allah amewaacha waende watakavyo. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha nuwallihi ma tawalla, mioyo yao imekuwa na maradhi na Allah amezidisha maradhi. Na ya nyingine anasema tumewageuzia kule walikogeukia wenyewe. Umejigeuzia huko kwamba wewe unafanikiwa kwa kuvaa nguo ya rangi kijani au nyekundu au bluu, kwamba ndio utafanikiwa siku hiyo ukivaa, ukasahau kwamba hakuna anayeleta mafanikio isipokuwa Allah. Basi Allah anakuachia, anakugeuzia huko kulikogeukia, uone kama unafanikiwa kweli, alafu mtakutana katika siku ya mkutano baina yako na yeye. Allah tujalie mwisho mwema.